Na ujenzi wa barabara kwenye maeneo yetu huru ya uwekezaji. Tuendeleeni kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya maendeleo anayoendelea kutuletea. Lakini pia tunawashukuru ZIPA na wao kwa kuendelea na hii kazi na mamlaka ya barabara nao vile vile kwa juhudi na jitihada ambazo wanaendelea siku hadi siku kuona mradi wetu huu wa kukata hizi barabara unakwenda vizuri na unakamilika kwa wakati. Kwa kweli niendelee kuwashukuru sana. Vile vile niendelee kuambia wananchi wenzangu wa Maziwa Ng'ombe, Kiuyu, lakini wilaya nzima ya Micheweni, tuendelee kutoa mashirikiano kuhakikisha mradi wetu huu unakamilika kwa wakati.
Kwa jina naitwa Mohamed Mzee Mohamed, ni site engineer wa barabara hii ya maeneo huru Micheweni ambayo imefadhiliwa na ZIPA kupitia Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar. Pili, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa wazima wa afya mpaka hivi sasa. Vile vile sina budi kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwezesha kuitekeleza kazi hii ambayo ni miongoni mwa mipango ya serikali yetu ya Zanzibar. Vile vile sina budi kumshukuru mkuu wa wilaya Micheweni ambaye tuko bega kwa bega katika kutekeleza mradi huu, ambapo amekuja kututembelea na yuko karibu nasi kwa hatua hadi hatua kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara hii. Kwa hiyo sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali ambao wanakuja kututembelea ili kujua maendeleo ya mradi huu. Muda wa mradi huu ulikwishakamilika leo tarehe 22, lakini tumeomba muda wa kuongezwa ili kuendelea na kazi. Sababu ya kuongeza muda ni nini? Ni kutokana na shughuli za ujenzi zilipoanza kulikuwa na mambo ya changamoto mbalimbali ambazo zilitukabili mpaka kuchelewa kwa mradi huu. Lakini kwa sasa hali tunavyoiona na kasi inavyokwenda, tunatoa ahadi kwa uongozi wetu wa serikali kwamba tutaitekeleza kwa kasi kubwa kazi hii ili iweze kukamilika kama muda ambao tulioomba katika muda ambao wa ziada tulioomba tunaweza kukamilisha kwa wakati.